Na kubwa sasa hivi friji bovu ni habari ya mjini kuhusiana na Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Karibu sana Ben TV pamoja na Friji Bovu, mfalme wa soka ndio yake YouTube. Eh bwana, stories ziko nyingi sana mtandaoni bwana.
Mambo yameanza, unajua.
Sajili
Muda mzuri sasa, unajua ligi imefika tamati, imekuja songo mbingo hapa, tuzo inapelekwa hadi kwenye ngao ya jamii.
bwana.
Hapa katikati kuna michuano ya CRDB Federation, kombe leo jipya tumeliona, lakini kuna sakata la Stephane Aziz Ki kubaki au kuondoka Young Africans, kisha kuna sakata la Mwamba Lusaka Chama Clatous kusalia Simba ama kwenda wapi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo friji bovu leo linalo. Yaani friji bovu leo linatepeta leo. Ndio.
Tetesi transfer update.
Mzigo wa maana nao hapa.
Bwana, nimesikia sikia bwana za ndani ndani kabisa bwana, na chombo changu kimoja cha habari bwana kikanijuza kwamba Chama bwana hatihati 50-50 kuweza kubaki Simba, na bosi mwenyewe bwana Mo Dewji akasema kabisa kwamba mimi simuhitaji, lakini try again, jaribu tena. Akamwambia bosi huyu mtu, bosi akasema basi mlipe wewe. Una hizi kwanza za Chama na bosi wake.
Habari zilizopo ni kwamba Chama Clatous alikuwa na asilimia karibia 90 ya kusalia ndani ya Simba, lakini kulikuwa kuna mvutano kati ya viongozi na mwekezaji ambaye ndo anatoa pesa za usajili Mohamed Dewji Mo, kwamba Mo ndo atoe maamuzi ya mwisho kwamba Chama abaki ama Chama asibaki, kwa sababu Chama alikuwa na injury, lakini baadaye amerejea, tumemwona amecheza. Na hapa katikati tulishazungumza kwa sababu habari zilikuwepo tayari kwamba Chama atasalia ndani ya Simba, lakini issue imekuja sasa hapa baadaye kuibuka, maana baada ya Mohamed Dewji Mo kuona Simba imebaki nafasi ya tatu na inaenda shirikisho, miongoni mwa watu ambao wanapenda kuona Simba inafanya vizuri kimataifa ni pamoja na Mohamed Dewji Mo, kwa sababu mara nyingi anasema shabaha ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali au fainali au kuchukua kombe la Afrika, lakini awamu hii wamedondokea nafasi ya tatu. Kwa hiyo hicho kitu kimemkera sana na kimemuumiza sana. Unajua pesa Mo anazipata wapi? Anapata kwenye michuano ya kimataifa. Yaani yeye anajua kabisa pambana pambana kwenye ligi wapi na wapi, lakini pesa zake zinarudi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo awamu hii amedondoka na amepandisha hasira. Ukisikia pressure imepanda na hasira zimepanda, ndio sasa kwamba wachezaji wameshindwa kumsupport, benchi la ufundi limeshindwa kumsupport kumfikisha pale ambapo anapataka. Sasa anataka damu changa. Hiyo ndio story ambayo iko kwa sasa. Mohamed Dewji mara baada ya try again kumfikishia jina la Chama, bwana huyu mwamba anatakiwa abaki ili kuweza kutengeneza project yetu tuweze kufanya vizuri msimu ujao. Mohamed Dewji akasema haiwezekani, mimi nataka sura mpya ndani ya kikosi, nataka damu changa ambayo itaniletea mafanikio, nataka damu changa ambayo itakuwa na uchu wa kupambana zaidi na kuleta mafanikio ndani ya Simba. Chama kwa sasa mimi simuhitaji. Kwa hiyo kama wewe unamhitaji, hapo ni Mo. Sasa taarifa nilizozipata mimi kwenye chanzo changu, Mo anamwambia try again, kama unaona Chama anastahili kuendelea kusalia Simba, basi mpe sign fee wewe, yani sign fee itoke kwenye mfuko wako, sio kwangu. Sasa try again kuanzia lini ameanza kutoa hela zake za mfukoni kumbakisha mchezaji yoyote? Kwa hiyo mpaka sasa habari iliyopo ni kwamba kuna mvutano kati ya mwekezaji ambaye ndo Mohamed Dewji Mo na kiongozi wake ambaye amemweka yeye, ambaye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Salum Abdallah Try Again Muhene. Kwa hiyo kuna mbivu na mbichi kati ya Muhene, Try Again na Mohamed Dewji Mo. Mo sasa amekubali kipenzi chake aondoke. Unajua Mo Chama ndo mchezaji ambaye kwake anaamini ni mchezaji ambaye ndo amepambana kuhakikisha anarudi pia akiwa RS Berkane, akasema Chama njoo tupambane. Sio Chama na Mohamed Dewji Mo ilikuwa ni pete na kidole, waambie kitu, lakini anaangalia future ya club, hadi future ya timu kwa ujumla wake inakoelekea ni wapi. Akaona apunguze kabisa yule ambaye ni godfather wa timu ili kuleta damu changa ije ipate experience mpya, ije ilete mataji na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo Mo anaona ni muda sahihi Chama kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Wakati huo try again na baadhi ya viongozi wao wakubaliane na hilo, lakini anayetoa pesa ni Mo. Sasa je, Chama atasalia hadi dakika za mwisho ama itakuwaje? Taarifa nilizozipata bwana, Chama tayari walishakuwa na mazungumzo mazuri na Yanga na Simba wao wakapanda dau, lakini kwa mazungumzo orally, sio wameweka pesa, sio ni oral talk zile, kwa mazungumzo ya mdomo. Bwana wewe wamekuwekea bei gani? Hii hapa. Sisi bwana Simba nataka ubaki hapa. Chama kwa heshima ya Simba alikuwa radhi kusalia tu ndani ya Simba kuendelea kukiwasha, kwa sababu anajua Simba ndiko ambako ametokea, lakini pia anafahamu Simba ndio imempa sana umaarufu na imempa jina kubwa sana. Kwa hiyo Chama akasema fine, kama hiyo pesa atawekewa fresh.
Lakini kumbe huko juu kuna mvutano, wakati mazungumzo yanaendelea between Chama na viongozi kina Try Again na wengine, hawakujua kauli ya bosi de la bosi mwenyewe Mohamed Dewji kwamba atakuja kuongea kitu gani. Kwa hiyo Mo ameongea kwamba bwana Chama kwangu mimi sasa hivi ana nafasi, nataka vijana. Sasa Try Again ataweza kutoa pesa? Habari zilizopo ni kwamba Yanga wao tayari ofa yao ilikuwepo mezani na Chama tayari alishakubaliana na ile ofa, lakini alikuwa anaangalia zaidi upande wa Simba kama first priority au first choice. Sasa habari mpaka sasa zinavyosema ni kwamba Chama huenda akasajiliwa na Young Africans msimu ujao, tukamshuhudia Chama, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Young Africans, kwa sababu Yanga walikuwa na nia ya dhati na Yanga mpaka sasa wana nia ya dhati, na Chama tayari alishapewa mikataba na yale makaratasi, lakini alikuwa anaangalia side A, ikifeli tu anadumbukia upande wa pili. So to me Chama tunaweza tukamwona bado kwenye ligi yetu na tukamuona upande wa pili ambapo ni Young Africans, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameimbwa sana muda mrefu, na ofa aliyopewa na Yanga ni ofa nzuri. Amepewa gari, amepewa nyumba, atasomeshewa watoto, unachaje kucheza?
Matamanio ya Khalid Aucho kucheza na Chama huenda tukayaona pale Jangwani.
Inawezekana alidokezwa kwamba anakuja, ndio maana alipata ujasiri wa kuongea dakika 5, karibia dakika 5 hadi 7 anaongelea interview, anamsifia tu Chama kwamba anasema kwenye maisha yake ya soka alikuwa anatamani sana kucheza na Chama Clatous, anafanya mpira unakuwa kazi rahisi, na yeye pia anafanya mpira unakuwa kazi rahisi. So anasema akicheza na Chama anahisi ndoto yake itakuwa imetimia sana. So ni kama vile alichungulia, na dalili zilizopo huenda Chama akaenda kucheza na Khalid Aucho, na Khalid akafurahia hiyo ndoto ambayo alikuwa anaiota siku zote. So Chama sasa ndo muda wake mwafaka. Kama anaenda Young Africans, mimi nafikiri ndo muda wake kwenda kupiga pesa, kwa sababu Chama miaka yake ya ushindani miaka 2, sio ambaye anaweza akapambana, lakini after there ni pensheni tu anakula. So kama atajitunza, kwa sababu Chama anajitunza, sasa akacheza mpira. Unajua kwenye ligi yetu haina mbilinge hivyo. Mwanzo akamtumia kama brand ambassador, akatangaza pia bidhaa zile, na yeye pia akajiongezea kipato kwa sababu tayari ana jina. Lakini faida mojawapo ambayo Yanga wataipata kwa Chama Clatous kwanza ni kwenda kuuza jezi sana. Unajua GSM yuko pale Young Africans kwa ajili ya biashara ya jezi. Haya mengine unayoyaona ni motivation na extra tu, vitu vingine vya ziada. Lakini GSM yuko pale Young Africans kwa ajili ya jezi. Sasa Chama Clatous ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana. Kumbuka anacheza Simba, Yanga wanampenda. Yaani mashabiki wa Yanga wanampenda Chama kuliko hata mashabiki wa Simba kwa sasa, sio? Kwa nini wanatamani kuona Chama ataenda kufanya kitu gani pale? Sasa jezi namba 17 Mamba anaenda kuvaa pale, ina maana ni jezi ambayo itauzika zaidi. Na awamu hii mimi naamini kwamba Yanga wataacha ule utamaduni wa ovyo kwamba mchezaji anatambulishwa bila jezi zake kutangazwa kuuzwa kama Stephane Aziz Ki. Naona kabisa kwamba awamu hii Chama Clatous anaweza jezi zake zikanunuliwa sana kwa sababu ana mvuto, ana hiyo profile kubwa, lakini pia amesha prove kwenye soka la Tanzania kwamba Mwamba ana kitu gani ambacho anafanya. So ni mafanikio kwa Yanga. Unajua engineer na GSM wao wanachukua mzigo mrefu sana, karibia 30,000. Yanga wanawapa kama 13,000 tu kwenye jezi, sio? Sasa wewe angalia hiyo hesabu ambayo anaenda kuipata. Hesabu anaenda kuitengeneza ni hesabu namna gani? Lakini pia ni mchezaji mkubwa ambaye Chama ukimweka pale mbele anakuofa magoli, anakuofa assist, lakini pia ana hiyo experience kwenye michuano ya kimataifa. Yanga wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, Simba washiriki, sio? Kwa hiyo anaenda kucheza bado anaenda ku maintain ile profile pale kwamba anacheza ligi ya mabingwa, alafu maisha yamebadilika, wale wako shirikisho, yeye yuko ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Chama mwenyewe anafurahi.
Maisha yako hivi. Maisha yako hivi juu.
Maisha yako hivi, kuna muda unakuwa nayo, kuna muda hauna. Kwa hiyo unabidi uelewe.
Umejifunza nini kwamba msimu unaweza kumalizika? Mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba baadhi wasemaji walikuwa wanailaumu sana Yanga kwamba ni moja timu ambayo imefeli, lakini ikaonyesha uwezo kwamba shirikisho ikaenda mpaka fainali. Simba wana deni kubwa sana kwenye hili hili kombe ambalo msemaji amesema kwamba kombe la shirikisho nalo ni kombe na ni zuri pia. Una lipi la kuweza kuchagiza?
Ya, ni kauli ya wakosaji. Simba ni miongoni mwa watu waliokuwa wanaibeza sana Yanga, huo ndio ukweli. Katika timu ambazo zimepitia mengi, zimepitia tabu sana ni Young Africans, wameshiriki sana kombe la shirikisho Afrika. Msimu uliopita tu ndo wanaenda ligi ya mabingwa na wanafika hatua ya robo finali, lakini huko kote Young Africans alikuwa anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Simba walikuwa wanawatania Yanga kwamba ni kombe la walioshindwa, waliofeli, wasemaji. Tena Haji Manara kipindi kile yuko Simba, yeye ndo alianzisha hiyo kauli kwamba Yanga wanashiriki kombe la maluza, walioshindwa, waliofeli na nini. Baadaye Ahmed Ally amekuja akaibeba na ile akawa anawapondea Young Africans, akasema just imagine unakutana na wakubwa wenzako, unakutana pale na Mamelodi Sundowns, na Mamelodi Sundowns anambia kunjani we are Simba, ambia we are Mamelodi Sundowns. Alafu unakutana na Al Ahly, Unamsalimia mashghulan marhaba habib, anakuambia we are Al Ahly, we are Simba. Zile utani utani zile leo imewageukia upande wao. Sasa anajaribu kubrand kwamba kombe la shirikisho ni kubwa ili walau kupunguza yale makali na pressure, lakini ukweli tu ni kwamba Simba amedrop, Simba amedorora, Simba amefikia pabaya. Na hii kufikia pabaya, ameongea juzi mchezaji wao Che Malone Fondoh, amesema changamoto zote zinazotokea kwenye timu zimesababishwa na viongozi. Kama management haijasetwa haiko vizuri, hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kupata klabuni. So hayo ndio mambo ambayo yametokea Simba alichokivuna kwa sasa. Sasa Chama kwa ukubwa wake hawezi akaenda shirikisho, anaenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenda kumaintain status yake, kumaintain jina lake pale. So to me ni muda mzuri kabisa wa yeye kwenda kuonyesha hicho na kwenda kuprove hilo, na akiwa pale anapewa ufalme. Sijui unaelewa. Chama ni rahisi sana kuteka ufalme pale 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 Young Africans kuliko mchezaji mwingine. Kwa sababu gani? Kwanza Chama ana uwezo wa kufanya mpira anavyotaka. Tofauti kabisa unajua na kina Azizi. Azizi ni mchezaji mkubwa sana.
Na Pacome pale.
Na Pacome pia. Pacome ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo wa kutoka na kijiji akaenda akafanya lolote. Lakini sasa Chama anafanya mpira kama vile uko kwenye njozi.
Rahisi sana.
Yaani anafanya mpira kama vile uko kwenye mahaba mazito na penzi jipya. Yaani unajua penzi jipya wewe. Unapokutana na penzi jipya kuna utofauti ambao unakuwa nao na penzi la zamani. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo Chama anafanya mpira unakuwa kama penzi jipya. Yaani mpira anauremba, mpira fulani wa kirembo, anaweza akautia nakshi lakini anafanya maamuzi ya haraka. Skillful, ni mchezaji ambaye akifika nje ya 18 utulivu wake ni wa hali ya juu kabisa. Alafu sasa pale ndo unakuwa na Aziz Ki na Pacome. Max anashuka chini na Aucho, muda anapumzika wakati huo, alafu muda baadaye anakuja kuingia. Oya, ina maana mtu anaweza akapigwa goli 10 hadi 16 msimu ujao kwa ligi yetu ya Bongo. Sababu Chama anaweza kuofa goli 10 na assist hata 17. Aziz Ki anaweza kuofa goli 20 plus. Pacome anaweza kuofa goli 20 plus. Yaani Yanga anaweza kumaliza msimu, Max Nzengeli anaweza kuofa goli.
Simba kushiriki shirikisho kutapoteza mvuto sasa kwa wachezaji wa kigeni ambao wapo katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia tumeweza kuona mapema kabisa kwamba Enoch Inonga ni mmoja ya watu ambaye alianza mapema sana baada ya kupata ofa kule Uarabuni. Simba kushiriki shirikisho, tumemzungumzia Chama hapo. Sasa mvuto ni kama wachezaji wa kigeni wanaanza. Che Malone kaongea hivyo, huenda tayari ashaanza kuweka istifahamu ndani ya klabu.
Yeah, of course, hadi mchezaji kuongea ina maana mchezaji amechoka. Na siku zote wachezaji wakubwa wana hiyo tabia. Mchezaji akishakuwa MVP, unajua Che Malone Fondoh akishakuwa MVP wa ligi ya Cameroon akiwa Coton Sport, lakini amecheza ligi ya Bongo, amezalilika, anaona kwa sababu ni timu ambayo badala iende mbele inarudi chini. Kwa hiyo yeye anaona kabisa kwamba anacheza sehemu ambapo kisema kweli hajatimiza malengo yake. Kwanza lengo la kwanza la club of course ni kuchukua ligi kuu, ndio lilikuwa lengo la kwanza, la pili kuchukua CRDB Federation. Lengo lingine lilikuwa ni kufika nusu finali, kitu ambacho wameshindwa tena msimu huu. Wameenda kwa mangamngam. Hata hatua tu ya makundi Simba ameenda kwa hatua kwa shida sana. Wewe unafahamu namna ambavyo ameendaenda sare sare zile, kufika robo finali kwa tabu, wanatolewa na Ahly, wanapigwa home and away. Kwa hiyo kitu ambacho Simba haijawahi kutokea. Kwa hiyo hata wachezaji wakubwa wao wanaona kwamba wanashusha hadhi au profile yao inashuka kwa sababu hawasogei, wanarudi chini, alafu wapinzani wao wanaenda juu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaumiza, ndio maana alitoka pia hadharani akasema shida inaanzia kwenye uongozi na hajui hilo tatizo kwa uongozi limetokea wapi, na anasema ili timu iweze kufanya vizuri, kwanza lazima viongozi wawe na utulivu, wapate proper camp, kwa maana kwamba pre-seasons ya maana pia wapate, lakini pia maandalizi bora, lakini pia usajili bora ufanyike. Sasa mchezaji anafundisha kazi viongozi, yaani Che Malone anafundisha kazi kwa maana kwamba kuna sehemu viongozi wa Simba wamepwaya hadi mchezaji anasema maandalizi bora, yani pre-season bora ndio chachu ya kupata matokeo bora na kufanikiwa kutoa mataji. Lakini pia usajili bora, recruitment, ameongea pale kwamba usajili bora, kwamba lazima ufanye usajili bora, wachezaji wenye quality ambao watakuja kuboost wewe kupata matokeo. Means kwamba wachezaji wanajua kwamba quality ambayo Simba anatakiwa kuwa nayo haipo. Kwa maana wachezaji wachache ndio wana hiyo quality ya kupush ile brand ya Simba, lakini wengine wapo tu occupied pale, wana occupy space, sijui unaelewa vizuri. Kwa mchezaji ameona. Sasa kama mchezaji ameona, na maana kuna shida iko pale juu, na inawezekana maelewano hakuna pia between uongozi na wachezaji, hakuna ile communication skills za kuzungumza pamoja. Kwa hiyo Simba wana changamoto hiyo. Lakini la mwisho ni kwamba Simba wachezaji wengi wanakatwa. Habari ambazo leo zimenifikia ni kwamba mpaka sasa wachezaji wa kimataifa ambao wanakatwa ni Luis Miquissone, Nimezipata mwanangu Luis Miquissone, nimesikia anakatwa bwana. Da. Mwanangu Mick Junior leo ameripoti hiyo taarifa kwamba taarifa ambazo zipo ni kwamba Luis Miquissone anakatwa, Saidoni Manzokiza anakatwa, Pao Marijobe anakatwa, Fred Michael Koublan pia anakatwa, Henock Inonga Baka yeye ndo anaenda zake nje AS FAR Rabat, Aishi Manula pia anakatwa.
Du.
Umeelewa hizo eh? Aishi Manula pia anakatwa. Kwa maana hiyo ni listi ya wachezaji wa Simba ambao wanaondolewa wa kimataifa kama ambavyo umesikia, pamoja na Willy Essomba Onana ambaye naye amepata dili kule South Africa. Kwa hiyo yeye amepata dili South Africa Onana.
Bonana.
Kwa Onana ni miongoni mwa wachezaji ambaye kuna in and off kwamba anaweza akaondoka au akabaki, lakini Luis Miquissone, Saidoni Manzokiza, sawa sawa Bakar Sarr nilikuwa sijamtaja nimemtaja Jobe pamoja na Fred Michael Koublan pamoja na Aishi Manula na Henock Inonga, hao ni wachezaji ambao wanaondoka kwenye timu. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kuanza kuimarisha sasa sajili. Mo amesema anataka vijana. Of course tulishataja majina hapa ya wachezaji ambao Simba wanahitaji, tulishawataja sana. Na kuanzia wiki ijayo tunaanza kudondosha moja baada ya nyingine. Simba anaingia nani sasa? Kupisha hizi nafasi, nani anaingia? Nani anaingia kuja kuleta Simba yenye imara? Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tunaanza kudondosha hapa kupitia Mfalme wa Soka na Ben Media. So hivyo ndivyo mambo yapo. Kwa hiyo Simba wakubali tu waanze upya, msimu huu hali yao ni mbaya.
Bwana, nimesikia sauti bwana ya Mangungu bwana, umeposti.
Mangungu ameongea amekasirika. Anasema kwa hiyo kama nimesafiri niende uwanjani. Kwa hiyo kama naumwa niende uwanjani. Lakini anasema pia kwamba kuna Simba sasa hivi inaongozwa na bodi hii. Kuna watu wanapangwa wanaenda, sio kila mtu anaenda tu uwanjani. Kwa hiyo yeye amejidefend hivyo.
Amejitoa.
Lakini Mangungu kuna mahali inabidi arekebishe. Unajua unaweza kuwa unajitetea kama kiongozi lakini still bado unafeli, kwa sababu kazi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba yeye ni kuunganisha wanachama. Mangungu kama mwenyekiti wa Simba yeye amepewa nafasi kwa niaba ya mashabiki na wanachama wa Simba. Yeye anatakiwa aunganishe matawi. Matawi kwanza awe kitu kimoja. Unajua Simba matawi yao sasa hivi yako yameparanganyika sana. Wao tu wenye matawi hawaelewani. Lakini pili, mashabiki wamepungua sana uwanjani. Kwa nini? Nisemaji anahangaika mwenyewe, lakini mwenyekiti haonyeshi kwamba yuko pamoja na nani? Na mashabiki. Lakini kingine, Simba mpaka sasa hivi hawajajisajili wanachama katika mfumo wa kidigitali kulipia klabu yao, ambaye anatakiwa kutoa hiyo motivation kwa mashabiki ili kuweza kuchangia klabu yao ni yeye Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba, lakini hicho kitu hakijafanyika. Leo tulikuwa na Daktari Mohamed au Dr. Mo Simba anasema Simba wakichangisha mfano ile 30 30, ukapiga hesabu labda milioni 30 ya wao tu, akasema nusu labda 30 30 Simba 30 Yanga, kufika 61, si ndio? Anasema wanapata milioni zaidi ya 91, bilioni 91. Pata bilioni 91, Simba inafanya usajili, inaendesha klabu yao, hata haitakuwa na habari ya kuhangaika na nani na mwekezaji. Watakuwa na uwezo wa kuwa na mchezaji mwenye quality kubwa, klasi ya maana kabisa, benchi la ufundi lililoshiba, lakini pia wana uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa kabisa katika michuano mikubwa, proper camp na vitu vingine vingi. Lakini yeye Murtaza Mangungu mpaka sasa hivi ni miaka 6 tangu ameingia ndani ya Simba, lakini bado hajawa organize, hajawa mobilize mashabiki na wanachama. Watu bado hawajalipia kadi zao za kidigitali. Haijulikani ni lini wanachama wa Simba katika zile hisa 51% na wao pia wataanza kuchangia. Mpaka sasa Simba hawana ile hisa 51% iko pale kama, iko tu pale kama nini unajua? Iko tu pale kama picha unakula ugali na picha ya samaki. Lakini 49% za Mo ndo zinaweka out mpaka sasa. 51% za wanachama wa Simba hazijaanza kufanya kazi, na anayetakiwa kusimamia hilo ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Sasa kama mambo hayafanyiki, asiambiwe.
Unafikiri ni muda sahihi sasa wa Mangungu kwa kiti chake?
Kwa hiki ambacho kimetokea mpaka sasa, Mangungu hakuna haja yoyote ya watu kwenda kumpressurize. Yeye mwenyewe tu akubali kwamba amefeli, kwa sababu miongoni mwa kipaumbele cha mwenyekiti wa Simba Sports Club ambaye ndio yeye ndo sauti ya wanachama na mashabiki, cha kwanza ni kumobilize wanachama, kuwaweka karibu wanachama, kutembelea matawi nchi nzima, tena tafuta tengeneza matawi strong, halafu hembu hakikisha watu wanalipia kadi za kidigitali. Ndio kazi yako. Mwenyekiti hatakiwi kukaa ofisini brother. Yaani mwenyekiti wa klabu yoyote, klabu kubwa, hatakiwi kukaa ofisini amekula suti anasubiri mshahara. Hapana. Mwenyekiti kazi yake ni kutembea huku na kule, huku na kule. Jamani, tunafanyaje? Tunaomba idea tofauti tofauti. Kuna wanachama wasomi wanaelewa kwamba wanaweza wakamsupport. Kuna vijana machachari wa Simba wanaweza wakamsupport, lakini kama utajifungia ndani, kila ukiambiwa kitu unakuwa mkali, ina maana kwamba hautokaa uje uendelee hata siku moja, kwa sababu mwisho wa siku wewe utakuwa unaona unalalamikiwa, watu wanakutuhumu, wanakupa maneno, lakini kumbe wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako.
Sababu kama hujafanikiwa kwanza kutoa mataji, ulisema wewe unaingia pale Simba utamfunga Yanga Afrika, umepigwa home and away. Haujafika hatua nusu finali, hujabeba CRDB Federation, hujabeba ligi kuu, sio? Umetupwa nafasi ya tatu shirikisho. Mwenyekiti umefeli, umefeli wewe kwa sababu kwanza haujaipa timu yako ile support wanachama, mashabiki, haujaingiza mapato kwenye klabu, unategemea mfuko wa tajiri. Sasa mwisho wa siku kazi yake hajaifanya vizuri, inabidi tu aachie ngazi. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anakubali kwamba bwana, mimi nimekwama, niondoke, aondoke kwa heshima bila kusumbuliwa, kubuguziwa na watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku inaharibu picha yake, taswira yake inaharibika pale ambapo watu wanapiga kelele. Lakini akiona tu nimekwama, nimepambana, nimepambana, nimekwama, nimwachie mtu mwingine, ingekuwa na heshima yake. Bana, habari ya Azizi huna eh? Naona umekomana Mangungu, unataka Mangungu eh?
Kabla hatujafika huko kwa Stephane Aziz Ki ambaye nasikia Mamelodi tayari wameshatuma ofa. Naweza kutumalize kwa hili la Simba.
Nani tena unataka?
Mashabiki tayari wamtaki Saido ambaye mmoja wa watu ambaye anaachwa, lakini kelele zimekuwa nyingi sana kwake. Saido, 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 Saido.
Ni kwa sababu gani?
Namba zinaongea kwa Saido kuliko mchezaji yote pale ndani ya Simba.
Hakuna cha namba. Namba alafu inasaidia nini? Miongoni mwa watu ambao huwa wanapingana na namba ni mimi, kwa sababu msimu uliopita kocha Robertinho Oliveira ndio alikuwa kocha ambaye hajapoteza mchezo wote. Sawa, amecheza kwenye ligi na hajapoteza mchezo wote. Nakwambia, now I have my base. My objective is to play well. I have Kibu, I have Chama, why not? Anaongea maneno kwamba now I have my base, yani ana first 11 yake bora. Hajawahi kupoteza. Hujapoteza mchezo wowote. Umempiga Yanga kila kukicha, lakini imekusaidia nini? Una namba nzuri. Zile ni namba ambazo zinamfavor kocha mwenyewe. Sio, naelewa vizuri.
Sio timu.
Mpira watu wanaongelea vipi? Yaani yale ni matokeo ambayo yanamfavor yeye mwenyewe kwenye profile yake. Wao wanabidi nimecheza ligi kuu, nimepoteza mechi moja tu na Yanga, nimefungwa, nimeondoka. Lakini hajawahi kupoteza huko nyuma, mwamba amekaza kweli kweli. Robertinho Oliveira, mzee objective. Lakini yale ni matokeo ambayo baadaye yanamsaidia yeye kwenye CV yake. Bwana, nimeondoka nikiwa na profile nzuri. Anatamba hadi leo. Kila siku anaongea kwamba Simba wameniondoa, lakini hakuna ambacho wamekifanya mbadilisha chochote, sio? Sasa mchezaji ana namba kubwa, Saido Ntibazonkiza ana namba kubwa, goli 11, si ndio? Katika hizo goli 11 zimeipeleka Simba wapi? Sio, unaelewa vizuri? Zile goli zinamuongezea yeye, ndio maana watu wanamuimba sasa hivi. Ndio maana watu wanaongea habari ya Saido. Ah, Saido ni mzuri. Saido baadaye apewe muda kwa sababu anafunga. Anafunga alafu timu inaenda wapi? Lazima wapate wachezaji wenye kiu ya mafanikio, wachezaji ambao hawajavimba kichwa, wachezaji ambao hawajawahi kuonja mafanikio. Mimi nilikuwa naongea na wazee wangu wa zamani, wamecheza mpira zamani huko, anakuambia kipindi hicho walikuwa walipo nalipo shilingi 1000 ya noti. Yaani akimaliza mechi anapewa 1000 ya noti na kipande cha sabuni kwenda kufua nguo. Yaani unapewa kipande cha sabuni kwenda kufua jezi yako na shilingi 1000 tu, kipindi hicho ni kubwa wao wanavyosema. Lakini wanakuambia mashabiki ndio walikuwa wanawatuza, wanawapa pesa, lakini walikuwa wanapambana na wana uwezo mkubwa wa kucheza, yani walikuwa wanacheza. Yaani ukichukua wachezaji wa zamani na ukiwaweka sasa hivi, by far ndo alikuwa milioni 13 sasa hivi kina Faisal wakula hela ndefu, wazawa kina Dickson Job walikuwa karibia milioni 7 kwa mwezi kina Dickson Job, lakini watu walikuwa wanakula 1000 tu na walikuwa wanacheza vizuri. Sasa ninachokisema mimi ni kwamba lazima urudishe ile spirit ya zamani ya upambanaji, ulete vijana wenye uchu, wenye kupambania brand, wao wenyewe wanaotaka kwenda mbali. Ukipata vijana wenye miaka 25, 26, 27, 28 mwisho hadi 30, hao ni watu ambao kwanza wanapambania klabu, lakini wao wanapambania malengo yao pia, future, kwamba bwana, nikicheza vizuri, tukichukua mataji, tukienda ligi ya mabingwa, tunauzwa, tuko sokoni. Yaani nakuwa mimi kwenye transfer market naimbwa. Kwa hiyo hao ndo wanatakiwa. Ukapata wachezaji wa hivyo wakaenda misimu 4 hadi 5. Ina maana Simba wanaenda hadi finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa sababu mchezaji kwanza yeye anapambania ndoto yake, pili anapambania klabu. Lakini hawa
Nimepata habari bwana, meneja wa Stephane Aziz Ki bwana ameelekea Zanzibar. Tarehe 2 bwana ni fainali ya CRDB Cup ambapo sasa Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa bwana. Katika pita pita zangu bwana nikakutana na meneja wa Stephane Aziz Ki bwana anaelekea Zanzibar kuweza kumalizana. Lakini taarifa ambazo nimezipata pia, Mamelodi tayari washatuma ofa yao nono kabisa kwa Stephane Aziz Ki. Maamuzi hapo kwa Yanga, Engineer Hersi Said, GSM pamoja na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki. Na mara kadhaa tunazungumza hapa kwamba huenda Stefan akiongezewa mshahara wa kile kiasi ambacho alikuwa anakitamani cha dola 500,000 na mshahara dola 54, I mean dola 600 I think, yeah.
Anachukua kama milioni 55, 53 hivi.
Hii italeta picha gani? Tukianza hapa kwa manager ambaye ameelekea huko Zanzibar.
Meneja alikuwepo kwenye ardhi ya Tanzania, anaitwa Mr. Zombro na alikuwepo tayari, lakini kubwa zaidi ametangulia leo na yuko Zanzibar pale, nimemuona yuko Zanzibar. Kilichomfanya meneja awepo Zanzibar mpaka sasa kimekuwa ni faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu kumwona meneja ameshawasili Mr. Zambro na anakuja kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na cabinet ya Yanga ni kitu kingine, kwa sababu kesho ndio mbivu na mbichi kufahamika. Manager yuko Zanzibar, Young Africans tayari na wao pia wameshatua Zanzibar kwa ajili ya michuano ya finali ya CRDB Federation Cup, sio? Viongozi wa Young Africans wakutana na management ya Aziz Ki ambayo yuko Mr. Zombro, na wataenda kupanga kuzungumza makubaliano mezani, Yanga wana mzigo kiasi gani. Lakini habari njema tu kwa wana Yanga ni kwamba Stephane Aziz Ki ofa aliyowapa Yanga, Yanga wanakaribia kuifikia. Na nzuri na mbaya zaidi ni kwamba Aziz Ki yeye mapenzi yake yako kwenye ardhi ya Tanzania, mapenzi yake yako Young Africans, na anatamani kuendelea kubakia Young Africans kwa sababu hakuna kitu kizuri kwamba kuwa na furaha katika sehemu yoyote ambapo unacheza. Lakini yule ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kukamilisha nadiri zao, yani kufulfill zile vitu ambavyo wameweka, yani kutimiza yale malengo ambayo huwa wamejiwekea pale ambapo wanaingia kwenye klabu fulani. Sasa yeye malengo yake makubwa ni kuipa timu ile taji la Afrika au kufika fainali, ndio vitu ambavyo anawaza. Amefanikiwa kufika kombe la shirikisho hadi fainali, sio? Sasa anataka kufika walau fainali na kuchukua ubingwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo aliwapa Young Africans homework ni kwamba aletoe striker ambaye ana uwezo mkubwa ambao atawafanikisha wao kuweza kupata matokeo. Kila mmoja play part yake vizuri. Tayari Prince Dube naambiwa yupo, ni mtu ambaye tayari washamalizana naye. Na leo Privadinho ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akafungua kodi. Zile kodi kwa mjanja kama mimi nilishazielewa. Akasema ngoja nisome hapa.
Hii Yanga inataka nini?
Hii kodi ambayo nimeisoma mimi kwa Privadinho, kama ameifuta labda, maana viongozi wanaweza kumjia juu, mbona unafungua kodi kirahisi hivi?
Kwamba mbona mapema sana.
Anafungua kodi kirahisi sana. Kafungua kodi kirahisi sana. Ameandika hivi Privadinho mpaka sasa hivi ana like 10,000. Ameandika masaa matatu yaliyopita, kuna mambo mawili ambayo tumefanya kumuongezea nguvu Aziz Ki ili msimu ujao afunge magoli 30. Kwanza tumemleta mmoja kutoka kule, halafu mwingine tumemtoa hapo. Yaani hakuna upande wenye afadhali wala wenye nafuu. Yaani ni humo tu. Sijui umeelewa?
Maana kinazungumzia Azam kwa Dube, Chama kwa
Kwamba wamechukua kule kwa Azam, mwingine wamemchukua pale. Kwa maana kwamba wamemchukua Prince Dube Azam, wakamchukua Chama pale Simba. Kwa hiyo hakuna upande ambao una nafuu. Sasa ukiona tu hizo ishara ujue Yanga na Aziz Ki tayari it is almost done. Yaani it is almost done. Wazungu wanasema it is almost done.
over.
It is over. Kwa sababu hadi Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital pale Young Africans, anakuja kufungua kodi. Yaani mi Priva zamani kwa namuona ni mtu fulani anafungaga sana kodi. Hii kodi ameiweka wazi.
Koromeo lake bovu.
Kwanza friji lake bovu, kwa sababu huwezi kusema Aziz Ki kumuongezea mtu wakati wao Young Africans walibidi mambo yafanye kimya kimya, alafu Aziz Ki wakampigie bonge moja la branding.
Surprise, yeah.
Lakini mwisho wa siku wangefanya surprise, lakini amefungua kodi. Wazee wa friji bovu tushazinasa hizo kwamba Aziz Ki ameongezewa watu mahiri kabisa, wamemchukua pale na pale ili afunge goli 30. Kwa nini? Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji tishio sana. Msimu huu amepiga 20 plus, kitu ambacho wachezaji wa kigeni mara ya mwisho walifanya Hamisi Tambwe hapa. Baada ya hapo 16, 17 Maela anaondoka. Mwamba huyu hapa anafunga goli 21, na yeye sio mshambuliaji, yeye ni kiungo mshambuliaji ambaye yeye ni mpishi. Sasa unaletewa watu wa kazi zao. Prince Mpumelelo Dube yuko pale juu, Gede yuko pale anasubiri, alafu Mwamba Lusaka mpishi yule pale, Aziz Ki mpishi afu anafunga. Pacome mtu hatari anapiga anafunga. Max Nzengeli anapiga anafunga. Muda mwenyewe amefunga goli 7. Sasa wewe unataka nini? Kwa hiyo oya, unajua kuna muda nikiongea watu wanaweza wanawatisha watu wasiingize timu, lakini kuna watu wanaweza wasiingize timu kusema ukweli. Watu watakula magoli mengi. Watu wakikaa legelege tu. Kwa hii Yanga Afrika. Na habari nilizonazo, ofa ni nyingi zilizopelekwa. FAR Rabat amepeleka ofa kwa Yanga, wanamtaka Aziz Ki. Ofa ni kubwa sana, walikuwa wanaiangalia. Orlando Pirates wamepeleka ofa ni kubwa, Zamalek wamepeleka ofa ni kubwa, lakini Aziz Ki anaangalia wapi moyo wake unapenda. Kama atapatiwa milioni 54 kwa mwezi, Alafu kama signing fee itagonga kwenye ile 1.2 billion kwa miaka miwili, yani bilioni 1 na 2 pale, bilioni 1 na milioni 200 kwa miaka miwili, why asikae, asibaki? Anabaki na hiyo pesa Yanga inarudi haraka sana. Sababu Yanga akishika masponsa wawili tu, hela kumpa Aziz Ki tayari ile pale. Na Aziz Ki pia ni brand ambassador mzuri sana. Aziz Ki ni kipenzi cha watu pia. Na Yanga na matajiri, hiyo ni hela ndogo sana. Na huyu Mr. Zombro kuja hapa Zanzibar, naona kesho wananchi wanaenda kufurahi kwa sababu Aziz Ki yule pale na amesafiri kwa zake Unguja, anasubiria tu mechi yake ya finali na anataka hilo kombe. So to me Yanga inaenda kuwa Yanga tishio kuwabakiza wachezaji muhimu, hicho ndio kitu kikubwa. Yaani unapokuwa kwenye klabu kubwa, klabu kubwa siku zote huwe na maintain na kuwabakiza wachezaji wake wakubwa. Kazi yao ni kuongeza tu minyamanyama. Una Aziz Ki umembakiza Pacome Zouzoua ambaye naye angecheza tu robo finali dhidi ya Mamelodi, leo tungeongea habari nyingine. Bahati yao tu waombe Mungu, aliguswa kidogo pale, aliguswa kidogo na Msindo. Ilikuwa hatari ile.
Top scorer.
Top score, yule ndio top score, ni namba 2.
Second top scorer.
Namba 2 kwa ufungaji ligi ya mabingwa kimoja Sankara Karamoko. Yeye ana goli 4, yule alikuwa na goli 5 Sankara, sio? Alafu na Max ambaye amepiga sana magoli msimu huu. Yaani hiyo ndio namna ambavyo viongozi wanatakiwa kuwa. Viongozi bora, viongozi thabiti ni wale ambao wana plani nzuri na wachezaji wao, wanakaa vizuri wachezaji wao, mpaka mchezaji ana feel hataki kuondoka. Oya, haya mambo huyaoni kirahisi rahisi ujue. ASEC Mimosas zenyewe wachezaji wao walikuwa wanaenda wanavutwa tu, wanachukuliwa tu kirahisi. Kumchukua yao Pacome Zouzoua, ule Aubin Kramo ambaye yuko Simba hajacheza muda mrefu kwa ajili ya injury, unamchukua Aziz Ki, sio kitu cha kawaida. Kina Mohamed Zograne yuko zake Berkane, unachukua watu mali kweli kweli. Lakini angalia Yanga namna ambavyo wanaweza kuhandle. Ina maana Yanga wameanza kuimarika kiuchumi pia na wana watu nyuma ambao wana mizizi ya kifedha. So to me na wasaluti Young Africans kwa hicho ambacho wanakifanya, kumbakiza Aziz Ki, alafu Chama anaingia pale ndani ni hatari sana. Unakuwa na mtu kama Pacome, unakuwa na Max Nzengeli. Oya, litapigwa pira la dunia. Na mimi nafurahi kwa sababu mpira wetu unakuwa sasa. Yaani wachezaji wakubwa wanasalia kwenye ligi yetu.
Project ya Yanga ndio itaifanya iweze kuendelea kuwavutia wachezaji kutoka nje ya Tanzania kuja kucheza Yanga, na sasa hivi hata Nigeria ni moja ya kitu ambacho wanafuatilia sana Yanga baada ya ile tukio la Stephane Aziz Ki kule kwa Madiba. Lakini pia swali langu la mwisho kwa haraka haraka tu, kwa dakika zimemalizika, ni kuhusiana na Twitter moja wana nimekutana nao kwa Twitter wana kwamba watu wanaifananisha Uingereza parade ya Man City pamoja na Yanga kwamba Yanga ni bora kuliko Man City. Tuanzie hapo kwenye project ya Yanga kuweza kuwavutia wachezaji wakubwa kutoka nje ya Tanzania.
Yeah, of course ni namna ambavyo watu wameamua kupanga mipango yao na mikakati yao. Young Africans project yao ndio imemfanya hata Aziz Ki aje. Elewa tu neno project, kwa sababu wakati Yanga wanakubaliana na Aziz Ki, Aziz Ki alipenda project ya Yanga. Aziz Ki hajapenda pesa aliyopewa, kwa sababu pesa inawezekana sio kiwango kile ambacho alikuwa anataka. Ni approach ya rais wa klabu ya Yanga. Ile approach tu aliyoipeleka, bana, sisi tuna project 1, 2, 3, 4, 5 mbele ya mamake mzazi. Aziz Ki akasema why not? Twende tukafulfill hiyo project. Twende tuka accomplish hiyo project. Mimi nipo miongoni mwa watu wa project. Yuko pale, wachezaji wote wanaenda kusajiliwa kwa ajili ya project. Huendi kutumia mdomo. Sio unaelewa barabeni. Yaani huwezi ukaenda eti sehemu unamtaka mchezaji unaenda kuisifia Yanga. Yanga iko hivi, Yanga ina viongozi, Yanga ina pesa, Yanga ina nini? Nenda na proposal na proposal pamoja na project yako. Bana, angalia mzigo wapo. Unampa mtu tablet, anaangalia project yao ya misimu 5. Tunaelewa vizuri. Project ya misimu 5 kwanza. Yaani project inaanzia ya misimu 5 bana, ili mchezaji ndani ya misimu miwili au mitatu awe amesha fulfill. Sawa? Wakati unapambana, hiyo ndio short term. Kuna short term na long term. Short term mchezaji unampa process na project ya misimu 5.
Okay.
Tunafanya 1, 2, 3, 4, 5. Project ya Yanga itavuta wachezaji wengi sana wa kimataifa watakuja kucheza hapa.
Sasa tumalize ile la parade.
Paredi Yanga, of course, paredi yao ni nzuri, wame arrange. Arrangement ndio inafanya dunia ishtuke. Nimeona pia Yanga juzi wana milioni 600, alafu Liverpool wana milioni 300. Umeiona hiyo? Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi wana compare, fanya comparison na timu za duniani kwa sababu ni proper management, lakini pia ni proper investment ambayo watu wanaiweka na namna tu ambavyo watu wanaenjoy kuona wanakuwa wanaisupport timu yao. Sasa hii itawafanya Yanga waendelee kuwa mbali, na nilishasema juzi kama timu nyingine hazitaamka zitaendelea kusinzia.
Yanga wanaweza kakokota makombe wakaenda wanavyotaka, misimu 10, misimu ngapi, wakaenda tu.
Kama kina PCQ.
Sababu sasa kama leo Yanga wanaweza kaibomoa Simba akamchukua Chama, kama Yanga anaweza kambakiza Aziz Ki, ana Aucho ndani, ana Pacome, ana Max. Hivi wewe unategemea nini? Na sio hao tu, Kizumbi anatua pale, Dube anatua pale, Boka anatua pale.
Mama yangu. Hey.
Kuna bwana mdogo pia fulani anakuja pale kati kucheza nafasi ya Khalid Aucho, anaitwa Sangana. Yule Sangana ni mtu hatari sana. Sasa wewe unategemea kitu gani? Kwa sababu anaondoka Yanga wachezaji ambao unawakutajia. Musonda, anaondoka huyu Skudu Makudubela, anaondoka Gift Fred, sawa sawa Anaondoka mchezaji mwingine wa kimataifa
Dube
Joseph aendi. Joseph bado yupo. Joseph nimeona kuna dalili ya Joseph kuwepo.
wanambakishaje?
Joseph anaweza akaendelea kuwepo pale. Kwa hiyo kuna wachezaji wa Yanga kama watano ambao wanaweza kaondoka wakapisha wachezaji wengine watano wa kimataifa, ndo Chama kama hivyo na mambo kama hayo. So to me project ndio inawavutia wachezaji waweze kwenda kucheza, kwa sababu wanaangalia msimu mmoja tunatakiwa tufanya nini, msimu wa pili tunatakiwa kufanya, msimu wa tatu tunatakiwa kufanya. Ila ukiwa una project mfu, project ambayo haimachui, hamna mchezaji anakuja kwako, kwa sababu anakuja anaangalia, anacheza, kesho anaondoka. Mpe project miaka 5. Hakuna mchezaji ambaye yeye anaweza akafulfill miaka 5.
Ye mbali.
Kwa hiyo anapewa miaka yake, anatamanishwa. Msimu wa kwanza afanye vizuri, wa pili afanye vizuri, anaitafuta hadi ya 5.